Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Mbunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee kupitia CHADEMA amesema hoja inayoenezwa kwamba upinzani umeishiwa sera, hivyo kufanya tukio la mbunge mwenzao Tundu Lissu kama ajenda kuu ni hoja nyepesi sana kwa swala zito, kwani wao kama chama hawawezi kunyamaza kimya kwa tukio ambalo linamtoa uhai kiongozi huyo. Halima Mdee ametoa kauli hiyo wakati akifanya mahojiano na EATV website na kusema kwamba kama chama ambacho mbunge wao amepata matatizo katika eneo ambalo linaaminika liko salama, kamwe hawawezi kukaa kimya, na kuongeza kwamba hoja ya wao kutembelea kiki hiyo iishe na vyombo vya usalama wanapaswa kuhakikisha wanakamata waliofanya shambulizi hilo. Hatuwezi kukaa kimya kwa matukio yanayotokea. Huo sio utamaduni wetu, sio utamaduni wetu watu kupotea bila jeshi la polisi kutoa taarifa inayoeleweka, viongozi kutolewa silaha hadharani na watu ambao wanaaminika hawajulikani, lakini hatujaona wakichukuliwa hatua. Mbunge kupigwa risasi maeneo yenye CCTV kamera na waliofanya tukio hilo kutokamatwa, wananchi kuchangia fedha kwa ajili ya maafa na kisha kutumiwa kwa kazi nyingine na serikali. Au ni kiki ipi ambayo tunaitumia au kiki ni nini wakati tunakemea mambo yanayohatarisha ulinzi na usalama, amesema Halima Mdee. Mbunge Halima Mdee amesema kwamba kama ni sera, chama chao bado kina sera nyingi ambazo wanaendelea kuzitekeleza kuanzia zile ambazo waliziahidi wakati wa uchaguzi, na kwamba kama chama hawezi kushindwa kuwa na sera, lakini ni lazima wakemee mambo ambayo awali hawakuwahi kuyaona yakitokea nchini. Amegusia pia swala la mbunge wa Singida Mashariki kupigwa risasi. Mdee amesema Lissu alikuwa ni mtu wa kufa, ila kwa kudra za Mungu ameushinda umauti. Ndiyo maana tunapaza sauti kwa tukio lililotokea, kwani hatufahamu tukikaa kimya nani mwingine atafuata. Hivyo ni shauri watu wasitoe majibu mepesi kwenye hoja nzito.